Deficit, tunayo upungufu wa skills base nasema au pool ya skilled labor kwenye maeneo ya kisasa yanayohitaji teknolojia na hasa kwenye eneo ambalo tunaliingia la viwanda. Tunahitaji kuwekeza pia kwenye na hata wazazi, lakini pia na vyuo vyetu tuweze kujibadilisha na kubadilisha mitaala kuendana na mahitaji ya soko. Sio notes na kozi za mwaka 86, mwaka 90 na ngapi tumesoma sisi huko vyuo ndio hizo hizo ziko mpaka hivi leo. Waweze kubadilisha na kuona kwamba mahitaji ya soko ni yapi na kuwafanya wawekezaji wasilazimike kuleta expatriates. Wasilazimike kwa sababu wanalazimika kuleta mtu wa nje ambao ni gharama kubwa. Unamlipia kibali cha ukazi hapa, residence permit, unamlipia kibali cha kazi work permit, unamlipia tiketi ya mwaka, unalipia familia yake kuja kukaa hapa, unalipia. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kumleta mtu wa nje. Tusilazimike kwa sababu vijana wetu tunao na tunasema wanahitaji ajira, lakini ajira zao iwe tumeshawatengeneza kuajirika kwenye maeneo ambayo ndio tunahitaji. Kwa hiyo tunayo changamoto ya skills base ambayo sisi wadau wote wa muhimu ambao tunahusika ndani ya serikali kwenye kuijenga nchi yetu, kuijenga kwa namna ambayo tunaona kwamba inafaa, kuisogeza mbele, kuisukuma mbele kwa kasi kubwa zaidi. Tuhakikishe kwamba kwa upande wetu tunatafsiri ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kukuza uchumi na hasa uchumi wa viwanda na kutaka sasa uwekezaji usukume huo uchumi wa viwanda na tuingie kwenye pato la kati kwa kila mwananchi.